Mpya wa NATO Bwana Mark Rutte ameanza kuitisha Urusi, lakini pia anapulizia mbali hofu ya Trump ikiwa atakuwa rais na kwamba ataiunga mkono Ukraine hadi ishinde vita. Mkuu huyo mpya wa NATO Bwana Mark Rutte siku ya leo Jumanne amepuuza hofu juu ya athari za uwezekano wa ushindi wa Trump katika uchaguzi ujao wa Marekani na ameahidi kuendelea kuunga mkono Ukraine akichukua uongozi wa muungano wa kijeshi wenye nguvu zaidi duniani. Waziri mkuu huyo mpya wa zamani wa Uholanzi anaingia katika nafasi hiyo akiwa kama katibu mkuu wa NATO, akichukua nafasi ya Jens Stoltenberg aliyemaliza muda wake, lakini anaingia katika wakati ambapo ni wakati muhimu, wakati Urusi ikiendelea kushinikiza vita vyake huko nchini Ukraine. Anasema, "Nimedhamiria kuitayarisha NATO kwa changamoto za siku zijazo," Rutte amesema alipochukua rasmi wadhifa wa katibu mkuu kutoka kwa Jens Stoltenberg wa Norway katika makao makuu ya NATO mjini Brussels. Matokeo ya kura ya Novemba 5 yanatazamiwa kuwa mtihani mkuu wa kwanza wa mtu mwenye umri wa miaka 57 na yataunda muhula wake wa awali wa miaka 4 kwenye usukani. Katika kampeni, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ametishia kutowalinda wanachama wa NATO ambao hawatumii fedha za kutosha katika ulinzi na kuahidi kukata makubaliano ya haraka na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kukomesha vita nchini Ukraine. Anasema, "Sina wasiwasi, ninawafahamu wagombea wote wawili vizuri sana. Nilifanya kazi kwa miaka 4 na Donald Trump. Yeye ndiye aliyetusukuma kutumia zaidi na alifanikiwa," Rutte alisema. "Nitaweza kufanya kazi na wote wawili vyovyote vile matokeo ya uchaguzi yatakavyokuja," anamalizia kusema Bwana Mark Rutte ambaye wakati huu amechukua usukani wa kuwa katibu mkuu wa NATO. Katika kumchagua mwanasiasa huyo mkongwe wa Uholanzi, mshirika mkubwa wa Marekani na mtetezi mkuu wa Ukraine, NATO yenye nchi 32 wamemchagua kiongozi ambaye ataendelea kushinikiza uungwaji mkono kwa Kiev na juhudi za kuimarisha ulinzi wa muungano huo wenyewe mbele ya Urusi. "NATO itakuwa katika mikono salama na wewe kwenye usukani," alisema Stoltenberg ambaye ameongoza muungano huo katika moja ya miongo yake yenye misukosuko mingi. Hata hivyo, miongoni mwa misukosuko ni pamoja na Urusi, ambapo wakati anaingia mwaka 2014 ni wakati ambapo Urusi ilikuwa ikipigania eneo la Crimea na iliweza kufanikiwa na NATO ikashindwa moja kwa moja. Lakini pia anamaliza wakati ambapo vita ya Urusi na Ukraine bado inaendelea na Rutte anachukua mamlaka wakati wa kipindi cha vita. Na je, naye atafanikiwa au atashindwa? Tutaendelea kuona wakati akiendesha NATO. Rutte aliorodhesha kuunga mkono Kiev kama miongoni mwa vipaumbele vyake vya juu pamoja na kuhakikisha NATO inaendelea kutumia zaidi katika ulinzi na kuimarisha uhusiano na washirika ikiwa ni pamoja na Umoja wa Ulaya na wale wa Asia Pacific. "Putin anapaswa kutambua kwamba hatutakubali kwamba tunataka Ukraine itawale mwishowe," Rutte alionya, akisema kwamba anataka kuongeza uungaji mkono kwa Ukraine na kuileta karibu zaidi na NATO. Anasema, "Lazima tuendeleze usaidizi huu katika siku zijazo kwa sababu mahala sahihi pa Ukraine ni NATO," aliongeza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliahidi kufanya kazi kwa tija na Rutte wakati nchi yake ikiendelea katika njia yake kuelekea wanachama kamili wa NATO. Lakini Kiev inakabiliwa na wakati mgumu kwani vikosi vya Urusi vinazidi kusonga mbele kwenye uwanja wa vita zaidi ya miaka miwili unusu na baada ya uvamizi wa kila upande wa Kremlin. Na kuna kutokuwa na uhakika juu ya msaada wa baadaye wa magharibi kwa Ukraine na kuongezeka kwa wito wa kutatuliwa kwa mzozo huo. Ni juu ya serikali ya Ukraine kuamua wanapokuwa katika hatua ambayo wanataka kujadili amani, Rutte alisema. Hiyo ni kwa ajili ya baadaye. Rutte aliunga mkono haki ya Ukraine ya kutumia silaha zinazotolewa na nchi za magharibi ndani ya Urusi, lakini alisema ni juu ya kila mshirika wa NATO kuamua juu ya vikwazo vyovyote. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo anayazungumza Bwana Mark Rutte, waziri mkuu wa zamani wa Uholanzi, lakini pia katibu mkuu mpya wa NATO anayechukua mamlaka siku ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa 10, lakini pia akichukua nafasi ya Bwana Jens Stoltenberg. Lakini kizungumkuti kilichopo mbele yake ni pamoja na kumaliza vita vya Ukraine na kuisaidia Ukraine, lakini pia juu ya namna baadhi ya wanachama hasa nchi kubwa kama Marekani, ikiwa atachaguliwa Rais Bwana Donald Trump, nini hatma ya NATO juu ya usaidizi kwa Ukraine?
Kwani nchi nyingi za NATO hazikushiriki kikamilifu katika kutoa misaada kwa Ukraine, zaidi ya mataifa machache ikiwemo Marekani ikiongoza katika utoaji wa misaada chini ya Rais Joe Biden, lakini ikifuatiwa na Ujerumani chini ya Kansela Olaf Scholz na pamoja na Uingereza ambayo imeendelea kutoa misaada yake pamoja na mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Nawe unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa wa mwanzo kupata taarifa hizi ambazo zinakujia kila wakati hapa hapa The World News. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu ya ulimwengu.